Naitwa Anko G na nyuma ya kamera yupo Miss Minza na naripoti kutokea katika uwanja wa Posta hapa Ngara mkoani Kagera. Mwenyekiti wa waendesha pikipiki hapa Ngara amepata nafasi ya kuzungumza na vyombo vya habari, naye alikuwa na haya ya kusema.
Basi kwa majina mimi naitwa Robert Minani Banche, mwenyekiti wa umoja madereva pikipiki Ngara ambao tunapatikana hapa Ngara mjini. Kwa hiyo leo tuko kwenye hamasisho, nafikiri kwenye uchaguzi kesho tunafanyaje kazi, lakini tukihamasisha usalama barabarani, tuko na DTO hapa, tunaelekeza vijana waendeje ili tupate maisha baadaye. Kwa sasa hapa ndiyo maana wamekusanyika hapa bodaboda wote ili kwa ajili ya kuelekezana na kukumbushana sheria mbalimbali za usalama barabarani. Kuna wengine wanatoka pembeni, sio bodaboda, wanakuja kuchafua si bodaboda kama bodaboda. Jina inayokuja ni bodaboda, lakini yule mtu sio halali kuwa bodaboda. Kwa anafanya vile kwa sababu anajua yeye hayuko halali, hana hata wajibika sehemu yoyote. Kwa na sisi yule tunafanya kazi naye, tunamshughulikia, tunampeleka kwenye jeshi la polisi, wanamkamata. Mifano tunayo wengi, tumeshafikisha kwenye jeshi la polisi, wameshaadhibiwa wanaoibia abiria. Sisi tunapambana na watu wanaochafua tasnia yetu ya bodaboda. Mpaka sasa hivi nilikuwa naongea na vijana hapo na waelekeza cha kufanya. Yule ambaye sio bodaboda, sisi hatutamsajili tena kwenye bodaboda kama hajawa bodaboda, anafanya kazi ya bodaboda na akapatikana na hatia ya wizi. Sasa hivi tumeshasema tunawafuta hao, tunaandika barua kwa mtendaji wake wa kijiji na mtendaji wa kata na DTO anapata nakala. Ikibidi hata DC tutampa nakala huyo mtu, tumfute kwenye bodaboda kwa sababu huyo atakuwa hana maadili mazuri. Lakini rai yangu ni bodaboda wote twende kwenye mstari mmoja, tunafanya kazi halali, tufanye kazi haramu. Ndicho ambacho tunaelekezana sasa hivi, tulikuwa tunaelekezana hilo. Lakini nje hapo sasa tukaelekezana mambo mengi na DTO tulikuwa naye. Mambo ya usalama barabarani, kuvaa helmet na kuweka side mirror kwenye pikipiki, lakini na wengine wanaondoa namba kwa makusudi walizoweka nyumbani. Tumeshawaambia kitakachofuata hapa. Baada ya hapa tunawatangazia tu warejeshe namba zao ili pikipiki zitambulike. Lakini hapa na DTO ameshatushauri tutambulike kwanza utambulisho wetu, tutakuwa na sare ambazo zinaonyesha kutoka kwenye vijiwe vyetu. Zile sare zinatuonyesha kwamba wewe unapaki kijiwe gani, uko TRA, uko stendi kuu, uko halmashauri, maana yake t-shirt au flector itakuwa inaonyesha unapaki wapi. Kama mfano nikiita hata mmoja wapo hapa wa garden, unaweza kaona kuna jamaa pale ana 0 namba 6. Maana yake yule akifanya tukio lolote unamjua ni 06 ni wa garden. Utamjua, labda nitamuita hapa mmoja wapo aje aongee, muone mfano ambao tunaotakiwa kufuata bodaboda wote kwa jumla kwa wilaya ya Ngara.
Naitwa Asheri Fukumbe, natokea kituo cha Garden, ni afisa usafirishaji katika kituo cha Garden. Wito wangu kwa wanaojihusisha na hizi shughuli ni mmoja tu, kwamba wafuate sheria, lakini pia wazingatie habari za usalama barabarani, kwa sababu haya ni maisha. Ni kweli tunatafuta pesa, lakini bila maisha pesa hamna. Kwa cha msingi ambacho naweza nikawasihi au wito wangu kwao ni kufuata sheria za usalama barabarani na kuzingatia yale ambayo wanatuelekeza tuyafuate. Siri ya mafanikio katika hili ni umoja na kusikilizana na kuwatii viongozi wetu.
Kutoka hapa katika uwanja wa Posta wilayani Ngara mkoani Kagera, ripoti hii imeandaliwa na mimi Anko G pamoja na Miss Minza akiwa nyuma ya kamera.